Nichi bado trasi mweri nazero bado trasi mweri kamili ya viacho. Nikaimeria nkunenda. Jamaa beka haraka haraka. Haya bali bekoro nichi baraka bekoro. Natitengeneze mpango haraka haraka. Mzungu wa wandu wavuka. What is wrong? But why are you crying? Huh? Chibana kwa gendo. Yesu kwa hai. Bado trasi ya igemereshi kansa bado eka meli. Bwana sio sana. Sasa watu wa Mungu lazima wakuwe na Mungu. Mawasiliano yao ni ya Mungu. Mawasiliano yao sio kwa waganga kwenda kwa vile huyu chuku cha mzee ni huchika maana leo wana swini. Wewe umeingia kwa Mungu, kaa kwa Mungu. Haleluya. Siganana abantu na shekeleraho. Huyo ni Mungu wao. Eh? Sasa hiyo ndio kitu kinatesa watu saa hii. Wale watu hawataki kutoka kwa ile Mungu, maana ni Mungu wao, na waliweka saini na Mungu wao, waliweka maagano na Mungu wao, walipelekwa kwa njia panda, wakaenda wakachanjwa na wakafunikwa mablanketi juu na miti gani, wakaambiwa hii msiwache, ndio nyawa ya ukoo. Unanielewa? Sasa wewe Mungu amekujalia umepata Mungu wa kweli, tutafute huyo Mungu, Mungu ambaye anayelinda watu na tauni za usiku, anayelinda watu na mishale ya usiku, anayelinda watu na njama za usiku. Huyo ndio Mungu unayetakiwa umfuate. Mimi wanaeleza watu mwelewe hivi, katika ukoo wetu haikuwa rahisi hivyo, na nilipojua hao watu na mambo yao, ni Mungu akaniambia hao watu ninataka nikupatie nguvu ambao utashinda hii Mungu. Haleluya. Na mambo maombi yao, mimi wanaeleza watu kama ni mambo ya kupigwa na hawa watu, tumepigana tena kiroho, si kitu rahisi. Hata mpaka saa ingine wengine wakiniona wanaanza na kuwa wagonjwa, kwa sababu mpango yao ile walifanya, waliweka saini kwamba huyu mpaka tumwangamize, mpaka ni mmevi wanatusumbua. Sasa kama ulisikizana na nyanya yako ukawachia shekele yako, hai shekele lele kanyame na imani ya babani ya mzee. Bwana sio. Kama ni shekele, huyu mtu hiyo shekele ilikuwa ni Mungu wao. Si Mungu, mimi siko na huyo Mungu. Haleluya. Ndio unakuta Abraham, kurudi, acha kurudishe kidogo hapo. Abraham babake ni Tera. Haleluya. Na Tera alizaa watoto wangapi? Watatu. Hawa kiume wa kike hawatatu. Abraham, Nahori na Harani. Harani alikufa kabla ya babake. Unanielewa? Aliuliwa na miungu ya ile ukoo. Haleluya. Aliuliwa na miungu ya ile ukoo. Alafu kuna kitu ambacho nataka uelewe. Huyu Haran saliitwa jina ya pale juu. Eh? Sasa ile jina ya pale juu ilikuwa inaondolewa ili sekecha ka kichukuu cha Ben Haran. Ndio unapata uzao wa Haran unaondolewa, lakini bahati akabaki huyu Lutu. Sio, unanielewa? Hata kama Lutu alipatikana alibaki, ukisoma historia vizuri, hii ukoo haikubaki, au ilibaki? Iliondolewa kulingana ile Mungu ilikuwa pale. Uko unanielewa sasa? Unanipata? Sasa kama umempata Mungu wa kweli, mfuate huyo. Kwa kuwa wewe Bwana ndio kimbilio langu, umefanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia hema yako. Tauni, makongo haitafika kwa nyumba yako. Ndio hema. Baba hivi tumeweka kuzoea, walikuwa wanazoea hema. Kwa hivyo Bwana hataweza kuachilia magonjwa yafike katika hema yako. Haleluya. Gera ni mbeo ya kaba gida na ki. Na mbeo.
Kwasikira kama ni makongo gachage hata kwasikira bantu hata, lakini kwako vele nyumzenyu ndio kwekile kama hospitali ne chibantu babe ni mbeo ibetere. Sasa wewe unakuwa mjasiri, hebu bora ni mbeo kwa nyama kimu ule, mimi niko na ulinzi. Hata nicho hata mama yogo kalondolema na bantu wako nyama kama chako eusekonde nya Bwana. Haleluya. Eusekonde nya Bwana kumbonya bwana. Eusekonye na Bwana Yesu kumbonya bwana. Euseko na balinzi kumbonya bwana. Nani mtu na mayo ama mtu na kumbonya bwana. Hata kama ni mwalimu mfano utamfanyaje? Eh? Haleluya. Eh? Lazima uwe mjasiri. Huyu Yesu kupatile ni wako kumoni. Hapana vike baba baba, ni wako na ulinzi wako na hema yako utakayopewa na Bwana na malaika wale watakaotuma kutoka mbinguni kwa ajili ya ulinzi wa nyumba yako ni wako. Hapana mtu na mayo. Haleluya. Yuni balaya rimini ya tibel shendi vea tabiniva. Yule Mungu atashuka kwako na atajenga na ataleta kila kitu. Sasa kuona rais wanekwa ma security. Juga manipata na mabodyguard. No kumoni dada, no kumoni ndugu, usimame imara, Bwana akuhudumie. Tuona nipata. Analeta kila kitu kwako. Unajua kama unafundishwa neno la Mungu uelewe upendo ambao uliopendwa na Mungu. Tutasema sasa, kwani iko nini ama ifanyika nini? Mungu alitoa mwana wake peke yake ambaye ni kitinda mimba cha Mungu ambaye ni Yesu Kristo kwa ajili yako wewe upate uzima, upate uhai, uponywe magonjwa, wakati wa kufufuka ufufuke pamoja na malaika. Haleluya. Kwa hivyo ujue gharama ambayo Bwana aliyofanya kwa ajili yako. Si uchukue wokovu hivi hivi. Haleluya. Kuona Bwana ukaswa pana ni kuona Bwana ukaswa wa wasiwasi. Ni Bwana asifiwe, mwenye uwezo na mwenye nguvu, ambaye wakati alifika kwa Lazaro alisema neno moja tu, toeni mawe. Na wakijiji mkafunya hivyo. Na Yesu akalia. Na alipolia akasema toeni mawe. Wewe umetolewa mawe na kijiji, madhabahu za kijiji zimekufinya. Sio maendeleo. Yesu anafika pale anaondoa mawe, anaamrisha waganga waliokutesa, anaamrisha waondoe madawa yao, waondoe mambo yao, waondoe maombi yao, waondoe dhabihu zao. Na Yesu akafika pale na akaita Lazaro, toka nje. Bwana anakuita utoke katika mnyororo uliofungwa ya mbingu za kweli. Haleluya. Na Bwana akasema nini? Mfungueni aende sasa. Sasa watu wamesikia injili lakini bado wamefungwa. Bado wananuka maagano, wananuka ng'ombe walizokula, wananuka makondoo walizowekewa mafumba kwa mili yao. Na ndiposa unaona watu wanaomba hata siku nyingi hakuna jibu. Lazima ukubali kufunguliwa ndio muone Mungu. Haleluya. Injili hii ni ya kizazi hiki. Pini valaya ntibinia shala vera ntamini ntabini valaya rebel over clay ntarivili. Kila wakati nabii aliteuliwa na vile ulimwengu ulikuwa unatembea. Kile ukisoma Biblia inasema hata wakati Isaya aliitwa na ujumbe wa wakati ule. Yeremia hivyo hivyo. Hata kina Obadia walikuwa wanauliza hayo mambo yatakuwa lini? Hebu hizo siku zikuwe karibu na sisi tuone yule atakayekuja kumaliza dhambi za ulimwengu. Ende kuna imboni hata nisibi. Wanabii walikuwa wanalia kwamba watu wataamini damu ya Yesu tu na kuokoka, wataamini Yesu tu na kuokoka na kukombolewa na kuondolewa magonjwa na kuondolewa laana. Wakati huu itafika lini? Manabii wenyewe walikuwa wanalilia wakati huu. Hapo chini inasema nini? Mabaya hayatakupata wewe.
Wewe mtu wa Mungu, hakuna mabaya atakayokupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Haleluya! Kwa hivyo mpendwa, wewe mtu wa Mungu, lazima Mungu ana mamlaka ya kukuletea malaika wa kulinda. Haleluya! Ono kuona wasiwasi, maana hutaki kuamini neno la Mungu. Ndio magonjwa yakikuja yanapata nafasi, kuna mlango wa kuingilia, maana malaika watatumwa kwako, watakuwa wakipigana na maadui, watakuwa wakipigana na magonjwa, watakuwa wakipigana hata kama ni madeni kadhaa kulalia, watakuwa wakipigana na madeni. Mungu atatuma mtu atakuja alipe hiyo deni. Hiyo ni sikiza neno la Mungu na ulipokee neno la Mungu. Mungu anaahidi malaika kwako wakuja kufanya kazi kwako. Omba Mungu, malaika watakuja kwako, watakuja kukulinda, wanalinda hiyo nyumba yako. Hata unapoona watu wanateseka kwa sababu pengine neno la Mungu hawalielewi. Malaika akitumwa, wanatumwa na hema, ama Biblia inasema nini? Ataleta hema uche waje kwako, ama haleluya. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa miguu wako katika jiwe. Alafu hapo chini ndio nataka uelewe, eh? Utakanyaga simba, halo simba, utakanyaga shetani chini na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu yako. Haleluya! Kwa hivyo utaliamini neno la Mungu. Kama ni wakuu ya wachawi utawakanyaga. Haleluya! Utavunjavunja hizo vibuyu zao, madhabahu zao hazitanena kinyume chako, hata hizo ng'ombe zao walizochinja kwa ajili yako. Ukiamini neno, ukikanyaga, ababa jamaa lazima tuikanyage, lazima wakanyage hao watu ndio uweze kuwa na nguvu ya Mungu. Lakini kama bado kwa umepewa malaika, umepewa hema ya kukulinda, bado uko na wasiwasi. Aina bwana mke kumwe ida ukaida kukurapora dahara. Sasa hata wewe malaika sio kwako. Bwana Yesu sana. Ndio Yesu akakuja akaweka thibitisho kwamba mtashika inge, mtashika nyoka, hata mkikunywa kitu cha kufisha hakitawadhuru, hata vikubange na mizimu na kyo vikuneke nyama haisa kudhuru. Bwana atubariki. Wacha tu.